Maandamano umeshakatia tamaa au?
Maanake naam, sijakatia tamaa maandamano kama sio nimeyakatia tamaa, hapana, lakini naona kama vile yani maandamano hayo kama vile tunabembeleza sana. Yaani kama vile tunapeleka ni kwa kuwabembeleza bembeleza sana. Hatutaki kuwabembeleza hawa. Hapa katikati hapa kwa tulikuwa tunapeleka moto vizuri kabisa. Yaani tulikuwa tunapelekea moto vizuri kabisa. Lakini hapa tena katikati ikawa kama vile imekatakata fulani, imekatakata fulani. Sasa mimi naona kitu cha kufanya yani hapa. Shangazi, mimi sijui kama hapa kwenye sio kuzungumza, watu si kuzungumza.
Ndio.
Hata sio ukazungumza hapo ukashangaa live imetupuliwa mbali. Maana huko TikTok tukiongea hayo mambo tu unashangaa hapo hapo live wanashusha.
Ongea kwa kodi sasa, si ndio? Haya mambo ndio tunaongea, tunaelewana hivyo hivyo. Ehe, ulikuwa unasemaje?
Mimi nasema vijana tuko tayari. Tuingie chaka. Vijana sisi tuko tayari. Tuingie chaka tu. Tudili nao hawa. Kama kuna jamaa mmoja alisema vijana wa Mwanza wakiwa tayari, vijana Mbeya wako tayari, vijana sijui wa Dodoma wako tayari. Tukiungana hawa sisi tunawaangusha asubuhi mapema sana, mapema sana. Yaani hata asubuhi ifiki. Mapema sana. Kwa sababu sisi tunajua kabisa hawa hawana sehemu nyingine ya kwenda kulala zaidi ya humo humo nyumbani kwao. Na huo nyumbani mwao tunawajua. Tunapajua kote mpaka vyumbani kwao. Kwa hiyo sasa sisi tukiamua, shangazi, ili jambo mbona mapema sana asubuhi, yani asubuhi sana. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji shangazi, fanyeni nyinyi wakubwa huko mnavyojua, yani fanyeni nyinyi mnavyojua. Sisi tuambieni baada ya vijana haya vitu hivi hapa, vifaa hivi hapa jamani. Fanyeni kazi. Sisi tupo tayari. Muda wote shangazi, mimi ninapokuambia kuanzia sasa hivi. Yaani tunaenda kwenye nchi yetu kama vile tunaenda kama vile watumwa. Na wakati nchi yetu, lakini tunapelekwa kama vile watumwa. Kwa nini? Tunachoka shangazi. Lakini hatuwezi kuchoka kwa sababu tunahitajika tupambanie nchi yetu, tunatakiwa tuipambanie.
Pole sana
Tunahitaji jamani, nyie ndio mtuambie jamani, maboi fanyeni hivi, vifaa hivi hapa jamani.
kwa kweli.
Sisi tupo tayari. Vijana wengi kama ushawahi kufuatilia Trump akiwa anaongea, akiwa ameposti pale labda video yake chini pale, unaona kabisa vijana wapo tayari. Na huko Discord tayari tumeshawachukua. Wa vijana wapo kwenye vyumba, wako tayari. Hata mimi nakuomba siku moja shangazi, wewe uje, kuna room special. Tunakuomba uje shangazi. Uje uingie kwenye hiyo room usikilize maongezi ya vijana, wako tayari muda wowote. Sisi hatupo kwenye, tunakubaliana na maandamano, lakini sisi tunataka ile mikakati maalum kabisa, tunajua kabisa tunatoka tunaenda kufanya kitu fulani, tunafanya.
Sio mbaya, nimekuelewa Maboi, na labda tu ndo ile msemo ambao mnaiona hapo niliandika kwamba alisema Kennedy kwamba pale ambapo mhusika au chama akikubali mabadiliko ya amani, basi inafanya mabadiliko ya vurugu yasiepukike. Sasa mimi tu labda niseme kwamba nimeelewa hiyo wazo yako, na labda tu katika mijadala yetu lazima tuangalie pia kwamba sisi tunachotaka pia ni kujenga taifa. Tunajua kwamba CCM kuwatoa, wameshasema hawatoki kwa makaratasi, sawa, lakini tunajengaje taifa baada ya CCM? Mimi naamini kabisa watatoka. Yani hiyo mimi, yani hiyo kwamba watatoka, watapotea, nina uhakika nao kwamba itafanyika ndani ya muda mfupi ijayo, pia ninaamini, na inaweza ikafanyika kwa njia ambayo hata wewe mwenyewe usiwe unawaza kabisa, lakini ipo na naamini kwamba tusikate tamaa. Maboi, nimekuelewa, nitakuja hapo Discord. Nilikuwa tu napata kuna changamoto kadha wa kadha nilipata ili kujiunga na Discord, lakini nitakuja tu, usijali.
Okay, sawa shangazi. Nashukuru, tunawakaribisha wengine pia wote wanaohitaji kujiunga jamani, wote tunawakaribisha. Huko ndo mikakati yote tunaipangilia. Asante sana shangazi.
Safi safi, asante, asante sana, asante sana Maboi, nashukuru. Haya, nije kwako. Haki hujenga amani, haki hujenga amani, karibu sana. Alafu Pace, alafu mtu wa watu.
Asante shangazi. Habari za usiku huu shangazi? Na
Salama, karibu sana.
asante sana. Leo imekuwa ni Changamoto, naomba maiki naanguka, nafanya hivi na kwa kweli imekuwa ni balaa.
Pole sana.
Asante kwa sababu sasa ya hali yenyewe ya space yetu leo, naomba niende tu haraka haraka. Kwa kweli mambo ni mengi sasa hivi. Ukiangalia hawa washenzi wanaonekana hata walipojiweka madarakani, we wao kwa wao hawaelewani, wanaanza tu kulalamika. Huyu anasema hataki apendwe, huyu anasema jamani, warau mimi sitaki kugombana gombana na watu. Sasa kama hutaki kugombana gombana na wewe bado umekubali kuendelea kuwa makamu wa rais na huyo rais na wewe mwenyewe umeingia kwa kumwaga damu, hutaki kugombana vipi sasa? Au ni kutengeneza tu speech nayo uonekane na wewe kwa watu kwamba uko vizuri, wakati ni mmoja ya wauaji. Kwa hiyo mimi hata Emmanuel Nchimbi yale maneno mimi sijayaelewa na sijayaafiki kwamba yeye hapendi kugombana gombana, na kama.
Jamani, ni mimi ndo simsikii ama amepotea jamani? Da? Mse, watu wanabutuliwa sana. Haki Hujenga, mimi sikusikii, ngoja ni kumute. Haya, jaribu kuwasha tena mic. Washa mic, Haki Hujenga Amani. Ezekiel, jaribu kuwasha. Ese. Okay, Haki Hujenga Amani. Okay, tuje kwako Pace sasa. Oh, Pace naye kaanguka. Mshabaha, sijui unanisikia?
Nakusikia, naona leo wanashambulia sana.
Yaani wako bize, wako bize, yani kila baada ya dakika kadhaa, sekunde kadhaa, sio dakika, wanabutua watu hapa juu. Lakini ni sawa tu, nadhani wanapambana.
Yeah. Labda pia tuombe kwa mtu yoyote anayetumia Apple au iPhone, kama anapata changamoto yoyote atutumie pia inbox screenshot ya screen yake inaonekana vipi.
Ndio.
Maana tumegundua upande mwingine kuna shida zaidi. Lakini tuombe watu upande wa pili na wenyewe watusaidie, japo tunajua baadhi wako sawa, lakini kubwa labda kuwatia moyo watu tusikate tamaa, kwa sababu tunapofikia hatua hii ina maana na wao wanapambana sana, na sisi tusiachie, tusikubali watu wakatuvurugia mjadala, mawasiliano yetu, kwa sababu tukishakubali hivyo watakuwa wametutenganisha na ndio ushindi wao. Kwa hivyo kwa idadi yoyote ile tu tunapambana na ikiwezekana tuombe mic hata kama ni salamu tu, kwa sababu kama wanavuruga vuruga mawasiliano na tunajua kwamba mifumo yote ya mawasiliano wanaimiliki kwa sasa, lazima tuonyeshe pia ukinzani. Bila kuonyesha ukinzani wataendelea na hii tabia. Wanatakiwa kuona kwamba wamefeli. Kwa wale ambao wana changamoto za kusikiliza, kuna platform nyingine pia YouTube, especially YouTube nadhani inakuwaga haina shida sana. Kuna Facebook ya mwanzo yenyewe haina shida sana, lakini YouTube iko more stable. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli tuendelee kuwa watu wasiogope na wasikate tamaa, kwa sababu ninachokiona sasa hivi ni kama kujaribu kukatisha watu tamaa vile kwamba hatutaweza kufanya mjadala, kwa sababu haiwezekani tukawa na nchi kwamba labda leo BAWACHA wanataka kufanya mkutano wao kama wananchi wengine huko Musoma, wanazuiwa na polisi. Vyama vya siasa ambavyo vina mlengo na mtazamo wa wananchi vinadhibitiwa na polisi pia. Viongozi wa kanisa au makanisa yanayozungumza neno la Mungu kwa usahihi wadhibitiwe. Alafu sisi hapa kuja kufanya mjadala na sisi tudhibitiwe na tukubali, haitowezekana.
Kwa sababu kiuhalisia kama tukikubali hali kama hii, ina maana tutakuwa tumeuza kizazi. Tunatakiwa kuelewa tuna watoto, tunaacha haya mambo tunaofanyiwa. Yaani haya mambo yote, kuna msanii wa Kenya ametoa video, nadhani anaitwa Crazy, jina lake nanitoka mdogo, lakini Crazy something.
Crazy Kennar.
Crazy Kennar. Na yani tunaonekana very very funny. Yani hata kondoo kwa kweli kuendelea kufananishwa na kondoo haiko sawa, kwa sababu kondoo hawako hivi. Kondoo naye ukimzingua na kupiga kichwa chake kigumu yule, anakufumua kweli na kile kichwa chake kondoo. Sasa itawezekana vipi leo hii eti tuwepo kwenye box tukubali? Tukishakubali kuwa kwenye box, huko mbele sisi ndio tutakuwa vijakazi wa watu watakao kuja kwenye nchi yetu. Utumwa ulitokea hivyo hivyo kule mbele, viwanda vilisonga, Ulaya kulisogea mbele, wakaanza kuja kututafuta huku kama kwa kutafuta raw material, baadaye wakaanzisha mashamba, wakaja wakatutafuta kama leba. Sasa kwa nini tufikirie kwamba leo hii eti tutawekwa kwenye box na CCM hivyo wanavyotupeleka, alafu baadaye tuje tukawekwa kwenye box hata na majirani, hata Waganda hawa kwa sababu zamani fedha yetu na fedha ya Uganda kuko na gap, sasa hivi linakwenda linaisha. Rwanda tu hapo sasa hivi kuna wafanyabiashara wengi ukiongea nao wanakuambia wako beta wakafanya biashara Rwanda. Hata hii Kongo hii ambayo sasa hivi wanaanza kuzungumza na Marekani watatupita. Sasa sisi tutakuwa watu aina gani? Kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunawacheka wa Kongo, oh, wanakata viuno, sio wanafanya fanya nini, hawana issue yoyote, lakini sisi tunaelekea huko. Tunaelekea huko kila kitu mama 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 mama. Sasa tukishakuwa katika hiyo hali, ametuzuia kila kitu, tukamkubalia, akatufunga kila kitu. Huyo mtoto leo unayemlipia wewe ada ya mamilioni, anakwenda kufanya nini baadaye? Yaani baadaye akishakuja kuajiriwa anakuwaje? Akienda TRA pale kuna nini anafanya? Akienda labda utumishi wote kuna nini anafanya zaidi ya kuimba mama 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 na kusainishwa madocument kwa ajili ya wizi na kadhalika? Kuna kipi cha faida ambacho labda hata tukisema leo hii tunaenda kuna watu wamefunga sasa hivi tukufu Kwaresma na kadhalika, unafunga nini sasa hivi kama huwezi sasa hivi kupigania nchi? Nchi lazima tuipiganie sana. Kwa kweli hawa watu wanatujaribu na wanajaribu kupushi tuhakikishe tumesambaratika. Tukisambaratika si kwamba kuna nafuu. Tukishasambaratika ndo wanakuja kwa ajili ya mmoja mmoja sasa gizani, ndio triki hiyo itakuja, wanatufinyia huko mmoja baada ya mwingine, maana tunakuwa mazoba yote. Kwa hiyo Damaria, mimi nilikuwa naizungumza hii kuwatia watu moyo, tusikubali, kwa sababu tukikubali tumeisha. Tundu Lissu leo anaweza akatoka nje akimkubalia huyu mama mambo yake anayoyataka, sababu yapo hayo mambo, wala sio kwamba hayapo, na si kwamba Tundu Lissu hajaambiwa, lakini yuko radhi aipiganie hii nchi. Pamoja ana changamoto, anahitaji kuona madaktari, amefanyiwa maoperation, amefanyaje, lakini anaona kwa nini mimi nivae nioge damu na nipate rahana ya kizazi cha nchi yote, hata kama na matatizo na changamoto zote za mwili nilizonazo, hata kama nahitaji sana kuwa, kwa sababu ni mtu ambaye walimtia marisasi na nini, anahitaji attention ya madaktari hapa na pale, mara moja moja hivyo kliniki, lakini ameona bora akae tu huko, asije akaelewana na hawa watu waovu, asije akawavumilia hawa watu waovu, angekuwa ashatoka, na labda hata angetoka na mabilioni kama angekuwa anaamua kuwa na tamaa. Sasa kama tunafikiria kwamba huu uhuni unaofanywa sasa hivi na huyu Angela huyu ambaye yeye anajiona ni special sana, amesahau mwenzake Jerry alikuwepo hapo akayafanya haya aliyoyafanya, sasa hivi hata ubunge hana. Kwa hivyo hata wao wenyewe wanatubadilishia watesi na watesaji kila mara, kwa sababu hata hawajani hata ya, unajua hata mamafia huko ukienda Mexican mafia wale nini wana code mtu anawezi kaenda akamdhulumu, hawezi akaua wale mamafia wale walikuwa waui mbele ya familia, yani kama mmekosana wanakuja na kutoa pale, wanaenda kushughulikia huko, tena wanaweza wakahudumia hata familia yako. Lakini hawa washenzi hawako hata katika hiyo level ya umafia, hawana kufanya. Yani hata ukiwauliza leo hii kwamba nyie na sisi mnatuua, mnatukaba, mnateka, mna watu, mnafanya mambo yote, mnafanya kwa malengo gani? Yani ukiwauliza kabisa, yani dhumuni ni nini? Yani mnataka kuachieve nini?
Utakuja kushangaa kwa sababu hawezi kuachieve hii wanaosema kupendwa, wanaosema sijui kwa nini wanataka kupendwa badala ya kuwa na influence. Kwa hivyo tupambane sana kadri unavyotushambulia kwenye hizi platform, ndio tujue wanataka kutumaliza na tujue ndio umuhimu wa hizi platform, kwa sababu hizi platform zinawafikia watu wengi. Tuendelee kushirikiana kwenye kuunganisha platform mbalimbali, lakini lazima tuzungumze, tusikubali. Tukishakaa kimya tumeisha. Asante sana Damaria.
Asante sana Mshabaha, na hiyo kitu mimi huwa ndo najua ndo mantra yangu, yaani ukirudi nyuma kwenye harakati ndo muda unakuja na kumaliza shwa. Haya, haki hujenga amani. Nimekuona ndugu yangu, hebu jaribu kuongea tena. Haki hujenga amani, Emmanuel.
Asante, asante shangazi.
Ndio, endelea. Pole
Kwa kweli nakutana na changamoto sana kwenye space, lakini hatukati tamaa, lazima tuendelee kupambana.
pole pole.
Shangazi, nilikuwa nazungumzia juu ya Nchimbi. Nchimbi anasimama anadanganya umma wa Watanzania kwamba yeye hapendi kupigana mambo ya vyama na nini, lakini bado ameendelea kuwa makamu wa rais kwenye serikali haramu ambayo imeingia kwa kumwaga damu. Mimi ningemuelewa endapo angesimama akasema, mimi tangu leo nimeamua kujiwajibisha kwa yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi Oktoba 2025. Kwa hiyo ninaachia nafasi hii ya umakamu wa rais. Hapo ningemuelewa kwamba kweli yupo pamoja na umma wa Watanganyika, lakini yuko kwenye serikali haramu, ameingia kwa kumwaga damu za Watanganyika, halafu anasema hapendi kugombana. Hapendi kugombana namna gani wakati amesababisha vijana wengi kwa maelfu wanakufa kwa sababu yeye anataka umakamu wa rais? Hilo hatutakubali kudanganywa na mtu yeyote, kujifanya anatupenda wakati anaumiza watu. Hilo hatutakubali. Lakini wanajifanya wanatofautiana. Huyu anasema anatamani aje apigiwe makofi, na huyu nani huyu Mwigulu naye anasema hajawekwa hapo ili apendwe. Kama ni kupendwa, akipendwa na mke wake inatosha. Sasa unaanza kufikiria kwamba maana yake anahalalisha kabisa moja kwa moja udikteta, kwamba yuko tayari kuumiza Watanganyika, yuko tayari kufanya lolote kwa Watanganyika ili mradi tu yeye mambo yake yaende anayoona yanafaa, wakati ni mtumishi wa umma na bado anazungumza haya maneno mbele ya umma. Hili haliwezi kukubalika. Hatuwezi tukakubali tukawa na viongozi wa umma ambao hawakubali kuwajibika kwa umma, alafu tukasema kwamba tunaweza kuwavumilia. Hii sasa lazima kila mmoja aseme sasa imetosha. Sijui shangazi, nasikika?
Unasikika vizuri, endelea.
Asante sana. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu, kila Mtanganyika lazima kwa nafasi yake aseme sasa inatosha. Hatuwezi tukawa na mtu anayebeza mambo yaliyotokea tarehe 29. Samia bila aibu anasimama anasema hayo yameisha, yamepita. Yani yamepita kwa sababu gani na kwa nini? Kwamba tusubirie tume aliyoiunda yeye kuchunguza. Yani yeye ametoa amri ya watu kuwaua, alafu bado yeye tena ameunda